Somo la leo ni kuhusu faradhi za udhu. Ni sawa na kusema faslun fi furudhi lwudhui. Wa furudhu lwudhui sittatu ashya, faradhi za udhu ni mambo sita. Na ni vile ukitia udhu kuna vitu sita ndo faradhi. Wa furudhu lwudhui sittatu ashyaa, faradhi za udhu ni mambo sita. La kwanza an-niyatu, ni kutia nia. Inda ghasli lwajhi, na mahala pa kutia nia ni pale unapoosha uso. Wa ghaslu lwajhi, na kuosha uso kwenyewe. Yani faradhi za udhu ni sita. Ya kwanza ni nia. Ya pili ghaslul wajhi, ni kuosha uso, ni faradhi. Na tatu wa ghaslul yadaini ila almirfaqaini, ni kuosha mikono miwili mpaka kwenye mirfaqi mbili. Wa mashu baadhi rasi, na kuosha baadhi ya kichwa. Yani faradhi si lazima uoshe kichwa chote, faradhi lazima uoshe sehemu ya kichwa. Wa ghaslu rijlaini ila alka'baini, na tano ni kuosha miguu miwili mpaka kwenye vifundo viwili. Na ya sita watartibu ala ma dhakarnahu, ni kule kufanya huu mpangilio kama ulivyotajwa. Kilichotajwa mwanzo ndo cha kwanza, cha pili ndo cha pili, mpaka vitimie sita. Hiyo ndo taratibu. Huwezi kusema mradi nioshe tu viungo vyote, ukaanza kichwa, ukaja miguu, ukaja mikono, ukaja uso. Hivi vilivyopangiliwa kuvifanya hivi hivi ni faradhi pia. Ukikosea utaratibu, udhu huna. Faslun, somo la leo ni kuhusu faradhi za udhu. Wa furudhu lwudhui sittatu ashyaa, faradhi za udhu ni mambo sita. Kwanza, an-niyatu inda ghasli lwajhi, ni kutia nia pale unapoosha uso. Kule kutia nia ni faradhi ya udhu. Pili, wa ghaslu lwajhi, na kule kuosha uso kwenyewe ni faradhi. Nia ni faradhi na kuosha uso ni faradhi. Tatu, wa ghaslu lyadaini ila almirfaqaini, kuosha mikono miwili mpaka kwenye mirfaqi mbili. Mirfaqi ni hichi kiungo kinachotenganisha baina ya dhiraa na saad. Wa mashu baadhi rasi, ya nne ni kuosha baadhi ya kichwa. Na tano, wa ghaslu rijlaini ila alka'baini, ni kuosha miguu miwili mpaka kwenye vifundo viwili. Na ya sita, watartibu ala ma dhakarnahu, kuosha kwa mpangilio kama tulivyotaja hapo. Cha kwanza cha kwanza, cha nne cha nne, cha sita cha sita, vije kwa mpangilio huo. Ufafanuzi kwenye hili neno la mwisho, watartibu ala ma dhakarnahu, mpangilio kama tulivyovitaja. Kaweka nambari moja hapo kwenye mabano. Tukishuka chini tunapata maelezo yake. Anasema Shekhe, al-aslu fi mashru'iyyati al-wudu'i, asili katika sharia ya udhu, wa bayanu furudhuhu, na kubainisha ufaradhi wake. Qauluhu ta'ala, asili ya huu ufaradhi wa udhu, yani ukiulizwa tumepata wapi kwamba kuosha hivi vitu ni faradhi, sasa asili chimbuko lake qauluhu ta'ala ni aya ya Qur'ani ambayo ni maneno yake mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema katika sura ya 5, kwenye sura ya 5 Al-Maida aya ya 6.
Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha qumtum ila salati, mnapokusudia kusali, mnaposimama kutaka kusali, mnasimama kuiendea sala, faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu. Kwa hiyo hivi ndo faradhi, ndo lazima, ndo vilivyotajwa kwenye Qur'an. Faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu, wa aidiakum ilal marafiqi, na muoshe mikono yenu mpaka kwenye marafiki. Mirfaq ni moja, mirfaqaini kama alivyotaja kwenye somo ni miwili, ni mbili, mirfaq mbili. Marafiqi ndo plural yake, jamo yake, mirfaqi nyingi. Maana mnaambiwa nyote osheni mikono yenu mpaka kwenye marafiki. Wamsahu biruusikum, na mupanguse vichwa vyenu, wa arjulakum, na muoshe miguu yenu, ila alkaabaini, mpaka kwenye vifundo viwili. Kwa hiyo kwenye hii aya ametaja hivyo vitu: nyuso, mikono, kichwa na miguu miwili. Vinne vimetajwa hapa, na sita kukamilisha idadi ya hivi alivyosema faradhi. Cha kwanza ni nia, haikutajwa kwenye aya, na cha mwisho ni huu utaratibu, mpangilio haukutajwa kwenye aya. Viungo vya kuosha hapa vinne ndo vya faradhi vilivyotajwa kwenye aya, lakini ni faradhi pia kutia nia pale unapotaka kutia udhu, na pia kufata utaratibu ni faradhi. Ni mambo sita hayo. Anafafanua haya maneno yaliyotumika, tunaenda pamoja. Baada ya hiyo aya, chini yake anafafanua maneno. Kuna vocabulary, maneno magumu watu wengi huwa hawayajui. Kwa hiyo anafafanua, anaya tafsiri. Almarafiqu, neno marafiq liliomo kwenye aya, jamu mirfaq, ni plural ya neno mirfaq. Mirfaqun moja, mirfaqaini mbili, marafiq nyingi. Wa huwa, na hii mirfaq, mujtamau saidu maa al-adudi, ni mahala palipokutanika, ni kiungo kilichounganisha said na adudi. Anamaanisha sehemu hii hapa ya juu ya mkono ndo inaitwa said, hii huko inaitwa dhiraa. Adudi ni hichi kiungo cha juu. Sasa kipande hiki cha juu cha mkono kimeunganishwa na hii dhiraa kwa kiungo hichi hapa. Kwa hiyo hichi kiungo ndo kinaitwa mirfaq. Tumefahamiana? Hiki kiungo kilichounganisha dhiraa na said ndo kinaitwa mirfaq. Kwa hiyo unapoosha huu mkono wako mpaka kwenye mirfaq, na aliposema mirfaqaini ni kwa sababu kila mtu anazo mirfaq mbili, ya kulia na ya kushoto. Tunafahamiana eh? Kwa hiyo mirfaq, almarafiqu kwenye aya ni jamu ya neno mirfaq, na mirfaq huwa mujtamau said maa al-adudi. Neno la pili analolifafanua alkaabaini, limo kwenye hiyo aya, wa arjulakum ila alkaabaini. Alkaabaini muthanna kaabun, kaabaini ni uwili wa neno kaabu. Kwenye lugha ya Kiarabu kuna mufrad, muthanna na jamu. Kwenye Kiingereza ndo kuna singular na plural. Plural ni nyingi, kwenye Kiingereza nyingi zinaanza mbili. Fahamiana? Lakini kwenye Kiarabu kuna moja, mbili na nyingi. Nyingi zinaanza tatu kwenye Kiarabu. Kwa hiyo anasema alkaabaini ni kaabu mbili, muthanna kaabun. Hii ni muthanna, ni uwili wa neno kaabu. Moja ikiwa moja ndo inaitwa kaabu, zikiwa mbili kaabaini, zikiwa nyingi zitakuwa zinaitwa vingine.
Wahuma, na hizi kaabu mbili, alidhamani ni mifupa miwili, annatiani zilizochomoza zimetokeza kwa nje, minal janibaini, katika pande mbili za mguu. Yani ni hizi kaabaini, ni hii na hii. Hapa kuna kifundo kimetokeza kwa huku na hichi kifundo cha huku. Hizi ndo zinaitwa kaabaini. Kwa hiyo ni kama kigezo cha kwamba ukitia udhu, unapoosha miguu na hivi vifundo navyo viwemo, viingizwe. Unapoosha mkono, unatia udhu ukaosha mkono, na hiki kifundo cha hapa kiwemo katika kutia udhu. Ndo maana yake ni faradhi kuosha humu. Kwa hiyo alkaabaini muthanna kaabun, alkaabaini ni uwili wa neno kaabu, wahuma, na hizi kaabu mbili, alazamani, alazmani ni mifupa miwili, azmani mifupa miwili, annatiani iliyochomoza au iliyotokeza, min aljanibaini, kwenye pande mbili za mguu, futi yani. Inda mafsali saqi maa alqadami, ziko baina ya mafsal ni kiungo kinachotenganisha saqi. Saqi ni muundi, ni kutoka hapa mpaka hapa, hii ndo saqi. Walqadam, qadam ni hii nyayo ya chini, kutoka kwenye hichi kifundo kuja chini, hii ndo inaitwa qadam. Kwa hiyo kiungo kilichounganisha saqi na qadam ndo kinaitwa mirfaq. Tumefahamiana eh? Mirfaqaini ni mbili, ya kulia na kushoto. Fayadkhulu lmirfaqani, kwa maana hii yadkhulu lmirfaqani, zitaingizwa hizi mirfaqi mbili, walkaabani, na kaabu mbili, fi wujubi lghasli, kwenye uwajibu wa kuoshwa. Kwa sababu umeambiwa kwa mkono mpaka ni mirfaq, usije ukasema ukoshe kwa huku kuja chini. Na hivi vifundo vyenyewe vinaingizwa kwenye uwajibu wa kukoshwa. Unapotia udhu lazima yapande maji, na hivi vifundo vioshwe, vya mikono hivi na vya miguu. Usijetosheka kuosha nyayo tu ikawa basi, na hivyo vifundo vyenyewe vinaingia kwenye uwajibu wa kuoshwa unapotia udhu. Wadalla ala dhalik, anasema isije kaonyesha ni ushabiki tu, tunasema wenyewe. Ukitaka dalili ya kwamba hivi vifundo vinaingia kwenye uwajibu, wadalla ala dhalika, dalili inayoonyesha uwajibu wa kuosha hivi vifundo vya mikono na mguu, marawahu Muslim, ni hadithi aliyoisimulia Muslim kwenye kitabu chake cha Sahihi Muslim, ni hadithi ya 246. Hadithi hii ameisimulia sahaba Abi Huraira radhiyallahu anhu. An Abi Huraira radhiyallahu anhu, imesimuliwa na Abi Huraira radhiyallahu anhu, annahu, kwamba yeye mwenyewe Abu Huraira, tawaddaa, alitia udhu. Katika kutia kwake udhu, faghasala wajhahu, akaosha uso wake, faasbagha alwudhua, uso kaueneza maji vizuri, yani hamna sehemu nyingine zimepata maji nyingine hazikupata. Kaosha uso wake ukaroa maji vizuri. Thumma ghasala yadahu alyumna, halafu akaosha mkono wake wa kulia, hata ashraa fil adudi, mpaka maji ya kuoshea mkono yakaijumuisha na hicho kifundo cha mkono, yani kafika kavuka kifundo akaosha na hichi kipande cha juu cha mkono ndo kinaitwa adudi hiki. Kaosha maji huku mpaka akavuka akaja huku. Thumma yadahu lyusra, alafu akaosha mkono wake wa kushoto. Kaanza nini? Uso, alafu akaosha mkono wa kulia, alafu akaosha mkono wake wa kushoto, hata ashraa fil adudi, Na mkono wa kushoto nao akakipita kifundo mpaka akapanda kwenye nyama za huku juu. Thumma masaha ra'sahu, halafu akaosha kichwa chake au akapangusa kichwa chake. Thumma ghasala rijlahu lyumna, halafu akaosha mguu wake wa kulia. Hata ashra fi saqi, mpaka akafika kwenye muundi, maji ya kuoshea mguu yakafika kwenye muundi. Thumma ghasala rijlahu lyusra, halafu akaosha mguu wake wa kushoto. Hata ashra fi saqi, mpaka akaingia kwenye eneo la muundi. Kwa hiyo kile kifundo kakipita, kakiosha nacho mpaka akapanda juu sehemu ya muundi. Thumma qala, halafu Abu Huraira akasema, yani hapo alikuwa anaonyesha mfano, udhu unatiwa hivi, na vilivyotajwa hapa alivyoosha Abu Huraira ni vile viungo vya faradhi tu, sio vile vingine vya sunna. Nafahamiana? Thumma qala, alafu akasema kuambia hawalokuwa anawaelimisha, hakadha raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallama yatawadhau, hivi ndivyo nilivyomuona mimi mtume anatia udhu. Kama kwamba elimu huwa inapotea kwenye mazingira fulani, wakikosa wanawachuoni. Kwa hiyo yeye Abu Huraira katokeza pahala akaona watu wanatia udhu sivyo, akaonyesha demonstration, mfano, nitazameni ninavyotia udhu hivi. Akatia udhu hivi ilivyosimuliwa, halafu mwisho akawaambia watu, hakadha raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yatawadhau, hivi ndivyo nilivyomuona mimi mtume anatia udhu. Narudia tena, wadalla ala dhalika, inaonyesha dalili juu ya huu wajibu wa udhu wa viungo tulivyovitaja. Dalili yake ni hii, marawahu Muslim, ni hadithi aliyoisimulia Muslim kwenye kitabu chake cha Sahihi Muslim. Kwenye mabano hadithi hiyo kwenye kitabu hicho ni hadithi ya 246. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, imesimuliwa na Abi Huraira radhiyallahu anhu, annahu tawaddaa, kwamba Abi Huraira alitia udhu. Faghasala wajhahu, akaosha kwanza uso wake. Fa asbagha alwudua, akaueneza uso kwa maji kwa kuutia udhu. Thumma ghasala yadahu alyumna, halafu akaosha mkono wake wa kulia. Hata ashraa fil adudi, mpaka akapindukia kwenye hichi kipande cha juu, stopa ya juu. Thumma yadahu alyusra, alafu akaosha mkono wake wa kushoto. Hata ashraa fil adudi, mpaka akapanda kwenye sehemu ya juu ya mkono. Thumma masaha rasahu, alafu akafuta kichwa chake. Thumma ghasala rijlahu alyumna, alafu akaosha mguu wake wa kulia. Hata ashraa fi saqi, mpaka akafika kwenye muundi. Thumma ghasala rijlahu alyusra, alafu akaosha mguu wake wa kushoto. Hata ashraa fi saqi, mpaka akafikisha maji kwenye muundi. Thumma qala, alipomaliza viungo hivyo akasema, hakadha raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallama yatawadau, hivi ndivyo nilivyomuona Mtume sallallahu alayhi wasallama akitawadha. Anafafanua na hapa maneno yaliyotumika kwenye maelezo ya hadithi, ashraa fil adudi wa ashraa fi saqi. Hiyo ashraa fil adudi kwenye mkono na ashraa fi saqi kwenye mguu, maanahu, maana yake hiyo ashraa, adkhala alghasla fihima, kuosha kwake mkono na kuosha kwake mguu aliviingiza na viungo hivyo, sehemu hizo aliziingiza kwenye kuosha. Usije ukapima ukasema kuosha mkono ni kutoka hapa mpaka kwenye kifundo, ukaishia kwenye kifundo chenyewe. Yaani upitilize na hichi kifundo ukioshe mpaka hayo maji ya kuosha yapande na hii sehemu ya juu, uondoshe wasiwasi. Ukipima ukasema ufikie hapa, Maji yanaweza yakakosekana kwenye sehemu ya hivi vifundo, pitiliza upande kwa juu kidogo. Hiyo ndo maana yake. Halafu kuna na neno jingine limetumika kwenye hichi kipande cha hadithi, kwenye aya ile ya 6 ya Suratul Maida. Allah amesema wamsahu biruusikum. Almashu ni kupangusa au kufuta, alghaslu ni kuosha. Tofauti yake ghaslu na mashu ni kwamba ghaslu lazima maji yawe mengi yatiririke kwenye sehemu unayoosha, ndo kuosha. Mashu si lazima maji yatiririke, inawezekana mikono yako tu ukairoesha maji alafu ukafutia kichwa, si lazima nako umwagie maji yachuruzike. Ndo tofauti yake. Kwa hiyo wamsahu biruusikum, maana yake yani inakusudiwa bijuz'in minha, uwajibu wa kuosha au kupangusa kichwa, bijuz'in minha ni sehemu tu ya kichwa inatosha, si lazima kichwa kizima. Dalla ala dhalika, na hapa anatupa dalili tunaposema si lazima uoshe kichwa kizima kwenye uwajibu wa udhu, ama sunna ni kichwa kizima ukioshe au ukifute maji, lakini wajibu ni sehemu tu ya kichwa inatosha. Dalili ya kwamba ni sehemu tu ya kichwa, marawahu Muslim, kuna hadithi aliyoisimulia Imam Muslim kwenye Sahihi Muslim. Hadithi hiyo ni nambari 274, hadithi nambari 274. Wa ghairihi, hadithi hii wameitoa na muhadithina wengine zaidi ya Muslim. Hadithi inatokana na sahaba anil Mughira radhiyallahu anhu, ameitoa hadithi hiyo Mughira radhiyallahu anhu. Mughira anasema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, hakika ya mtume sallallahu alayhi wasallam, tawaddaa, alitia udhu, famasaha binasiyatihi, akafuta utosini kwake tu. Nasia ni sehemu hii hapa ya kichwa ya mbele hii hapa. Famasaha binasiyatihi, alitia udhu mtume kichwani, alipangusa utosi wake tu. Wa ala al-imama, lakini wakati mwingine alikuwa anapangusa juu ya kilemba chake, yani kavaa kilemba, havui kilemba, anatia udhu, anafuta tu kidogo pale juu ya kilemba, sio anakimwagia maji kilemba. Masaha, anafuta tu kwa mkono wake. Wanasia, na hii nasia kwa mtu asiyejua, maqdamu rasi, ni sehemu ya mbele ya kichwa, ni hapa kutoka kwenye komo kupanda juu, hapa ndo panaitwa nasia, utosi kwa Kiswahili. Wa hiya juz'un minhu, na tukizungumza nasia hii ni sehemu tu katika kichwa, maana eneo kubwa la kichwa itakuwa halijapanguswa. Kwa hiyo mtume alitia udhu akaonekanwa kapangusa kwenye utosi tu. Waliktifai bilmashi alaiha, mtume kutia udhu akatosheka kupaka utosini tu peke yake, asipake kichwa kizima. Dalilun ala anna masha aljuz'i huwa alfard, huwa almafrud. Kitendo hichi kilichoonekana kwa mtume kwamba kapaka utosi tu ambayo ni sehemu ya kichwa, dalilun, hii ni dalili ala anna masha aljuz'i, kwamba kufuta sehemu tu ya kichwa huwa almafrudhu, hiyo ndo faradhi, ndo lazima, lazima ufute sehemu ya kichwa. Wayahsulu bi ayi juz'in kana, na kufuta sehemu ya kichwa kunapatikanwa ufaradhi au wajibu huo kwa sehemu yoyote ya kichwa, si lazima kwenye utosi. Kama utafuta kwa huku, utafuta kwa huku, mradi sehemu ya kichwa uifute kwa maji. Wadalla ala fardiyati niyya. Huku juu katika hizo faradhi za udhu tumeambiwa ni nia. Sasa anaelezea hii nia kuwa ni faradhi tumeipata wapi? Dalili ya ufaradhi wa nia Wadalla ala fardiyati niyya, tuna dalili ya ufaradhi wa kutia nia, awalahu, mwanzo wa zoezi la kutia udhu au mwanzo wa kufanya amali yoyote ile, nia ni muhimu. Dalili ya kwamba nia mwanzo wa kutia udhu ni wajibu. Wakadhalika fi kulli mautini, na hivyo hivyo sio kwenye udhu tu, kwenye amali nyingine yoyote ile, nia ni wajibu iwepo mwanzo. Tatlubu fihi niyya, anasema wakadhalika fi kulli mautinin tutlabu fihi niyya, sio kwenye udhu tu, na kwenye mahala mwingine au maeneo mwingine ambamo nia inahitajika. Ufaradhi wake nia ndo huwa anauelezea. Marawahu al-Bukhari, ni hadithi aliyoisimulia Imamu Bukhari. Hadithi kwa mujibu wa kitabu cha Sahihi Bukhari ni hadithi ya kwanza, hadithi namba 1 ya ufaradhi wa nia. Wa Muslim, na pia imesimuliwa hadithi hiyo na Muslim kwenye Sahihi Muslim ni hadithi ya 1907, ipo kwenye mabano hapo. Kwenye Sahihi Bukhari ni hadithi namba 1, kwenye Sahihi Muslim ni hadithi ya 1907 min hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, inatokana na hadithi aliyoisimulia sahaba Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Qala, amesema Sayyidina Umar khalifatul muslimin au amirul mu'minin, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kasema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, innamal a'malu binniyati, hakika ya matendo yote yanayofanya Muislamu ili yawe ni ibada, idhaminiwe malipo, inachukuliwa kwa mujibu wa nia ya mfanyaji. Innamal a'malu, hakika ya amali, matendo yote anayoyafanya mtu Muislamu ili yawe ni ibada, binniyati, yanazingatiwa kwa nia aliyoweka mfanyaji wa amali hiyo. Kama huna nia, hujatia nia, ni kwamba kitendo chako hicho hujakisajili, hujatia password, hakina address, unakusudia nini haijulikani, basi utabaki wewe umefanya tu upate chochote. Matendo yote ambayo mtu anataraji yawe ibada, yadhaminiwe malipo, yanazingatiwa mbele ya Allah kwa nia ya mfanyaji. Yani la yu'tadu biha shar'an illa idha nuwiyat au idha nawaita. Kisheria jambo lako unalofanya halitozingatiwa isipokuwa utakapotia nia. Na ndio maana unaambiwa unakusudia kufunga kesho, ulale na nia usiku. Unakusudia kuingia kwenye sala, unuie sala yako hiyo. Unakusudia kutoa sadaka, kutoa zaka, itangulie nia, umfiqu fi sabilillah au nawaitu sadaqatan lillah. Chochote cha kheri unachofanya unuie. Allah anaangalia moyoni, umekusudia nini? Sasa kile unachofanya umwambie Allah, nakusudia hichi kwa ajili yako kufanya jambo fulani, ndo nia. Na si lazima utamke maneno, lakini moyo wako usarifu, uambie, uzingatie hicho. Maania mahala pake ni moyoni. Mnafahamiana vizuri? Innamal a'malu, hakika ya matendo wanayofanya watu, binniyati, yanazingatiwa kwa nia wanazoweka. Yani maana yake la yu'tadu biha shar'an, hayatozingatiwa matendo yao wanayofanya kisheria, illa idha nuyat, isipokuwa yatakapotiliwa nia. Kwa hiyo wewe ukitaka kufanya lako kumkabidhi Allah, unuie, utie nia. Hiyo ndo dalili ya kwamba nia ni wajibu kwenye kila jambo, kila amali. Wadalla ala faridati tartibi, kuna jengine limetajwa katika yale mambo sita ya wajibu, dalili ya ule utaratibu kuwa ni faradhi. Tunaitoa wapi dalili?
Kama dhukira, kama ilivyotajwa. Wadalla ala faridati tartibi kama dhukira, ipo dalili ya kwamba ni faradhi kufata utaratibu kama ilivyotajwa. Fi'lu nabii sallallahu alayhi wasallam, dalili yetu ni kitendo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume ndo alifanya hivyo. Kafanya vipi Mtume? Fi'lu nabii sallallahu alayhi wasallam thabitu, kitendo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam ambacho kimethibiti, bil ahadith as-sahiha, kwa hadithi nyingi, sio moja. Ahadith ni plural ya neno hadith. Kitendo cha Mtume, ufanyaji wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, athabit, uliothibiti, bil ahadith as-sahiha, kwa hadithi nyingi sahihi. Minha, miongoni mwa hadithi hizo, hadithu Abi Hurairata radhiyallahu anhu sabiq, ni hiyo hadithi ya Abi Huraira iliyotangulia hapo juu kutajwa, aliyotumia kuwafundishia watu udhu, akaambia hivi ndivyo nilivyomuona Mtume sallallahu alayhi wasallam anatawadha. Moja ni hiyo. Qala fil Majmu'i, mwanawachuoni aliyeandika kitabu cha Majmu'i kasema kwenye kitabu chake hicho cha Majmu'i, wahtaja, akajenga hoja. Anasema kwenye kitabu chake cha Majmuu, wahtaja al-ashabu min as-sunnati bil ahadith as-sahiha, kajengea hoja kwa watu wengi wa hadithi, wataalamu wengi wa hadithi, hoja za hadithi zilizokuwa sahihi, almustafidha, zilizotiririshwa kwenye maandishi ya waandishi wengi wa hadithi, an jamaati min as-sahaba, hadithi hizo zimetokana na masahaba tofauti tofauti, sio sahaba mmoja. Kuna masahaba wengi wamesimulia mambo yaliyofanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallama ya kiibada, fi sifati wudhui nabii sallallahu alaihi wasallama, walipokuwa wakazungumzia wasifu wa udhu wa Mtume. Masahaba tofauti tofauti, kila anayesimulia Mtume alikuwa anatia udhu hivi, basi wote maelezo yao yako uniform, yanafanana. Ni kama haya aliyotoa Abu Huraira kwamba alikuwa anaanza hichi, alafu ndo anafanya hichi, alafu hichi, alafu hichi, alafu hichi. Ingelikuwa inafaa kufanya alternation, leo ukaleta mtindo huu, kesho ukaanza na hichi, angeonyesha Mtume. Lakini masahaba wote waliosimulia udhu wa Mtume wanafanana kwenye huu utaratibu kwamba Mtume alikuwa anaanza hivi, anamalizia hivi, hajabadilisha hata siku moja. Kwa hiyo anasema ni hoja kwetu kwamba ni wajibu kufanya kwa utaratibu huo. Wa kulluhum, masahaba wote waliosimulia udhu wa Mtume, wasafuhu murtaban au murattaban, wasafuhu murattaban, wamesifia utiaji udhu wa Mtume umepangiliwa kwa utaratibu, anaanza hichi, alafu anakuja hichi, alafu anakuja hichi, alafu anakuja hichi, wote wanafanana, hakuna aliyesema tofauti. Kwa hiyo hiyo ni dalili ya kuonyesha kufanya mambo ya udhu kwa mpangilio ni wajibu. Ukifanya wewe tofauti, umepangua utaratibu. Ma kathratihim, pamoja na kwamba hawa masahaba ni wengi, sio mmoja. Wa kulluhum wasafuhu murattaban, masahaba wote wameusifu udhu wa Mtume ulikuwa una utaratibu maalumu. Ma kathratihim, pamoja na wingi wa hao masahaba na wanatoka maeneo tofauti. Wa kathrati almawatin allati raauhu fiha, masahaba ni wengi, ni tofauti, na mahala walimosimulia pia ni mahala tofauti. Ingelikuwa yuko Unguja tungesema sahaba mmoja wa Makunduchi kamuona Mtume kati ya udhu hivi, mwingine wa Nungwi kamuona Mtume kati ya udhu hivi vile vile, mwingine anatoka mjini kamuona Mtume kati ya vile vile, anayetoka Chwaka kamuona Mtume kati ya udhu vile hivi hivi. Ndo maana yake.
Masahaba wote pamoja na kwamba walikuwa wanatoka maeneo tofauti, majimbo tofauti, lakini wakisimulia Mtume katiaje udhu wanafanana kuelezea utiwaji wake wa udhu. Kwa hiyo utiwaji huo wa udhu ndo ukaonekana ni wajibu kufanya mpangilio, uanze cha kwanza na umalizie cha mwisho kama vilivyopangiliwa. Ma kathrati almawatin allati raauhu fiha, pamoja na wingi wa mahala ambamo wamemuona Mtume akafanya amali ya kutia udhu. Wa kathrati ikhtilafihim fi sifatihi, pamoja na wingi wa tofauti zao katika sifa za udhu wa Mtume. Fi marratin wa marrataini wa thalathin, wametofautiana waliosimulia wasifu wa udhu wa Mtume kuhusu mara ngapi anatia udhu. Wengine wamesema nimemuona Mtume anatia udhu mara moja tu, yani kila kiungo mara moja. Umefahamiana? Asimulia mtu hivyo, nimemuona Mtume anatia udhu lakini hakufanya mara tatu tatu, kila kiungo katia mara moja tu. Wengine wakasema nimemuona Mtume anatia udhu kila kiungo kafanya mara mbili. Wengine wanasema nimemuona anatia udhu kila kiungo katia mara tatu. Haya wameyaona kwa Mtume, lakini huu utaratibu wote hawajaleta tofauti. Kaanza hichi, baadaye hichi, hivi ndio hivyo, ikathibiti huku kupangilia ni wajibu. Wa ghairi dhalika, yani anasema wametofautiana. Wa kathrat ikhtilafihim, pamoja na wingi wa ikhtilafu ya masahaba fi sifatihi, kwenye sifa za huo udhu wa Mtume, fi marratin, kwamba anatia kiungo mara moja moja, wa marrataini, na anatia mara mbili mbili, wa thalathin, au anatia kila kiungo mara tatu, wa ghairi dhalika, na maelezo mengineyo yamekuja zaidi ya hivyo, kama mara tano au vipi, lakini mara iko tofauti ya wasimuliaji waliomuona, lakini utaratibu wote hawajatofautiana, utaratibu ndo huu huu. Imefahamika eh? Walam yathbut fihi, haikuthibiti katika maelezo ya sifa za udhu wa Mtume, ma ikhtilafu anwaihi, pamoja na khitilafu ya aina ya utiaji wake udhu, lakini haikuthibiti sifatu ghairin murtabatin, sifa ya kwamba utiaji wake udhu ndani ya viungo vya mwili haukupangiliwa. Wote wameripoti kuna mpango maalumu, anaanza hichi alafu anakuja hichi alafu ndo anakuja hichi. Huu utaratibu huu hawajahitilafiana, wote wamesema sawa sawa. Wa fi'luhu sallallahu alayhi wasallama, na vitendo vyake alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye kutia udhu, bayanun, inabainisha lilwudhui lmamuru bihi, method aliyoonekanwa nayo katika utaratibu wa mpangilio wa viungo vya kutia udhu. Hii ndiyo udhu aliyoamrishwa na yeye kama mwalimu kawafundisha hivyo wafuasi wake. Walau jaza tarka tartiba, kama ingelikuwa inajuzu kuacha huu mpangilio wa viungo, latarakahu fi baadhi alahwali, Mtume angeacha huu mpangilio kwenye baadhi ya hali. Ingelikuwa inajuzu, Mtume angeacha huu utaratibu, angeonyesha methodi nyingine katika baadhi ya hali, libayani jawazi, ili kuwafundisha wafuasi wake kwamba inajuzu kubadilisha utaratibu, lakini utaratibu haujaripotiwa kuwa umebadilika. Kama taraka atikrar fi awqati, kama alivyoacha kukariri kariri katika nyakati. Mambo mengine alikuwa anafanya alternation Mtume, mara anafanya hivi, mara anafanya hivi, kuwafundisha watu kwamba vyovyote inafaa, inajuzu. Lakini kile ambacho hajabadilisha pia anawaonyesha watu haifai kubadilisha. Wasunanuhu, hizo zilikuwa ni faradhi tulizosoma juu.